Neno la leo katika lugha ya Kiswahili. Neno letu la leo ni mfimbi. Msanifu lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, Kusanja Emmanuel Kusanja, anafafanua neno hilo mfimbi.
Mfimbi ni alama inayotokeza baada ya kuchapwa bakora. Unakuta ni mwili wa mtu unakuwa na mfimbi, manake amechapwa na ile alama imebaki pale. Ile alama tu tunaita mfimbi. Unaweza mtoto kakukasirisha ukasema hebu ngoja nikufundishe kidogo, maana saa nyingine fimbo inaondoa ujinga. Sasa unapomtia mtu ile fimbo ama bakora, ile alama inayobaki mwilini pale, hiyo ndio tunaita mfimbi. Kwa hiyo mara nyingi wanafunzi wanaweza kawa na mfimbi. Wapo wanafunzi watukutu na wanafunzi wanatoka kwenye familia, maana yake hata ndani ya familia kuna wakati umekasirika unamtia bakora mtoto, basi inabaki na mfimbi. Lakini hatushauri sana kuchapa kufikia hatua ya kuacha mfimbi katika miili ya wapendwa wetu, na pengine inatokea kwa sababu ya hasira. Tusifanye hasira. Mfimbi ni alama inayojitokeza mwilini baada ya kupigwa bakora.
Na hiyo ndiyo maana ya neno mfimbi. Kiswahili chetu, lugha yetu.